Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd, kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, kwenye ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema naomba nifahamishwe, je, ni mashahidi wangapi ambao kwamba wakipatikaniwa wakashuhudilia kuwa umeuona mwezi wa Ramadhani umeandama, basi inatakikaniwa watu wafunge? Bismillahir Rahmanir Rahim. Muulizaji mtukufu wa Kiislam, ama kuhusiana na suala lako hili, ulikuwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Alikuwa akiwafungisha masahaba na akitoa amri ili watu wafunge kwa kupitia ushuhuda wa mtu mmoja. Yamekuja mapokezi yaliyo mazuri kabisa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema watu waliotafuta mwezi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitafuta mwezi, wakatafuta mwezi, hawakuuona. Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, nikauona mimi hapa mwezi, nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, ya Rasulullah, inni raaituhu, hakika yangu mimi hapa ya Rasulullah nimeuona mwezi. Asema Abdullah ibn Umar, fasama wa amara bisiyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatosheka na ushahidi na ushuhuda wa Abdullah ibn Umar peke yake, baada ya kuwa masahaba wote wameutafuta mwezi hawakuuona. Aliposimama sahaba huyu mtukufu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma na kutoa ushuhuda kwamba nimeuona ya Rasulullah, ikawa ushuhuda umekamilika, na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufunga na akaamrisha watu wafunge. Huu ndio mwongozo ulio bora na ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulio mzuri, Mtume ambaye alituagizia aliposema, inna khayral hadiyi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muongozo ulio bora kabisa ambao Muislamu atakaniwa aufuate ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuacheni masala ya kufuata mikao. Kufuata mikao ni makosa, ndugu zangu. Haki ni haki, ingawaje walioifuata haki ni wachache, na batil ni batil, ingawaje waliokuifuata batil hiyo ni umma na umma. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuacheni kuzozana katika jambo ambalo kwamba hatulifahamu uhakika wake, jambo ambalo kwamba lenye kufungamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifahamu ya kuwa katika hili la kuzozana katika jambo lenye kuhusika na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukatoa maneno yetu ambayo kwamba hatufahamu mwanzo wala mwisho, tufahamu ya kuwa tunazungumza katika dini ya Mwenyezi Mungu kinyume na kuwa na elimu na ujuzi kwa yale ambayo kwamba tunayozungumza, na hilo ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama kwamba unamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billahi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.